1 and 2. Kwa maana wanasema we are surrounded by people in the church, that's why we need to run. Bwana asifiwe sana. But chapter 12 verse 1 is a conjunction in a connect the book, chapter 11, ile ambayo inatuonyesha watu waliokimbia mbio zao, waliopewa huduma zao, wakapeleka mpaka wakafikia mwisho. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye ni kama Daudi alikuwa na mbio zake. Mungu, mtu aliyekuwa yani tumepewa mifano mingi in the book of Hebrews chapter 11. Bwana asifiwe sana. Na kwa maana mwenye kuandika Hebrew Wahibrania anaandikia watu ambao walikuwa wamechoka, watu ambao walisikia kwamba wanaweza kuacha hii huduma, wanaweza kuacha wokovu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo in the book of Hebrews inawaandikia ili kuwatia nguvu. Bwana asifiwe sana. Anawatia nguvu wote ambao walikuwa persecuted in Jerusalem. Anawapa hakikisho ya kwamba tuweze kukimbia mbio zetu tukimtazama Yesu. Bwana asifiwe sana. Ndio anasema kwamba we are surrounded by those people, hallelujah, ambao waliokimbia mbio zao na wakashinda. Sasa Paul akiandika maandiko haya ndivyo anaona watu kule Athens, mahali alikuwa akiandikia kulikuwa na umati. Unajua Athens hapo ndipo mambo ilianza mbio mbio za athletics. Bwana asifiwe sana. So anaangalia watu ambao wamezunguka pale wakipigia wengine makofi, kimbia sana, kimbia sana, wewe karibu ushinde, unawatia nguvu, Bwana asifiwe sana. So when you encourage somebody running, unajua ataongeza nguvu. Bwana asifiwe sana. So akiandika akiwa kule, anaangalia wale watu katika stadium ya kwamba vile wanavotia wengine nguvu ndivyo naye anaweza kutia wengine Yerusalemu, ya kwamba kimbia tu ndugu, hata kama majaribu ni mengi, jiweke nguvu tu, tu karibu kumalizia mbio hizo. Bwana asifiwe sana. Na twajua ya kwamba tutakapofika mwisho wa mbio zetu kuna thawabu ambayo Bwana Yesu atatupa, atatutunukia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Paul is writing akiwa na ujuzi, anaangalia wale watu ambao wanaokimbia, anaangalia watu wale, ndio analeta illustration katika wokovu ambao tulionao, ya kwamba tumo mbioni, ni kama mbio tulionayo, na mbio yako sio kama mbio yangu, mbio yako sio ingine ya mtu mwingine. Mungu amekuwekea leni yako uweze kukimbilia katika leni hiyo. Amen. Hallelujah. Wale watu wanaokimbia, ukitazama na kuna lane 9 ambazo wanazokimbilia, wale hawaangalii ni nani wanaoshindana naye, wale wanaangalia ya kwamba ni lazima nikimbie nimalize. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata kama nitakimbia, siangalii kando, ninaangalia lengo langu. Anakuwa na lengo ya kwamba nitakapomaliza mbio hizi, najua ya kwamba hata dunia mzima itajua ya kwamba nilishinda mambo ya Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hivyo nasi wapendwa wangu ambao nahubiria leo, ni kuambia ya kwamba tumo mbioni, na mbio hizo ambazo Kristo mwana wa Mungu alizozianza ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Alianza mbio akijua ya kwamba utaweza. Hallelujah. Alijua ya kwamba utaweza kwa sababu umetayarika. Wewe huwezi kuingia kwenye marathon kama hujatayarika. Anajua ya kwamba utaweza. Ndio maana anasema kwamba we are surrounded by witnesses, ya watu ambao walisimama katika huduma zao, waliosimama katika majaribu wakashinda. Wengine walinyongwa, wengine walikatwa vichwa vyao, lakini walishikilia kile ambacho walikijua na kukidhamini ya kwamba ni kweli.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wokovu usipokuwa dhahiri ndani ya maisha yako, usiposhika ujue wokovu ni nini, utakimbia mbio ambazo si zako. Lakini ukishika kujua ni nini maana ya wokovu ambao mimi naukiri ni nini, Bwana asifiwe sana, hautachezea wokovu wako. Ujue wokovu wako hautachezewa na mtu yeyote, kwa sababu it has become real life. It has become real thing in your life. Who am I? I am a born again Christian. No one can chase me. No one can tell me about my salvation. Kwa maana I know what I believe. I know him that I believe. I know him that has saved me. Kwa hivyo I can confess ya kwamba Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Hata kama majaribu yakija, nitasema Bwana habadiliki kwa sababu ya mateso. Sema amen. Anawatia nguvu Jerusalem, hata kama maendea mazito namna gani. Niwaambieni ya kwamba nyinyi sio wa kwanza. Tuko na mifano mingi ya watu ambao walivumilia, waliopigwa lakini wakasimama, wakaangushwa kichwa wakasimama, wengine wakaendea kwa mioto lakini wanasimama na kusema hata kama Mungu hawezi kuniokoa mimi sitainama, kwa maana najijua mimi ni nani katika Kristo Yesu. Utakapojua wewe ni nani, utakapojua maisha yako ni nani, wewe ni nani katika ufalme. Oh, wacha mpendwa nikwambie, utasimama kidete na kusema Yesu aliyenifia yeye ni Bwana, na mimi sibadiliki, mimi sibadiliki na sigairi. Sema amen. Akawaambia mpendwa, tazama mambo ambayo wakati mwingi yanakufanya kutokimbia mbio zako. Jitahadhari, kwa maana mambo ni mengi. Sema amen. Ndivyo nasema in the book of Hebrews chapter 12. We are surrounded, verse 1. Let us throw off everything. Let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles. Let us throw aside mambo yote ambayo yangenifanya kutokimbia. Bwana asifiwe sana. Mtu anayekimbia yeye hufanya training na kujua ni mavazi gani nitavaa, kwa maana niwezi kimbia na nguo kama hizi zangu. Bwana asifiwe sana. Ukinikuta kwenye mashini kikimbia, niko na kinyasa na nguo ambazo hazinizuii kukimbia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hivyo mpendwa, ndio anaandika ya kwamba uangalie, kwa maana tuko mbioni. Tazama, uangalie mambo ambayo yanaweza kutokufikisha katika hatima yako. Tazama mambo haya. Anasema ya kwamba let us throw, yaondoe mambo ambayo everything, see one thing, everything ambayo can hinder and the sin. Anasema ya kwamba ukiwa mkimbizi, kama unakimbia mbio, lazima uvae mavazi. Kwa hivyo mizigo mingine, mavazi mengine kama hii ni, let us do what? Let us remove everything that hinders the race that has been set for us. Now anything that can hinder you, Bwana asifiwe. The things that hinder us from running the race that has been set to us is a sin. Dhambi zozote katika maisha yetu zinaweza kuhinda kukimbia kwako mpendwa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Biblia anasema ya kwamba ondoa yote dhambi zozote, unforgiveness, kwa maana usipojua kama kuna kitu kinaua watu ni kitu kinachoitwa unforgiveness. Bwana asifiwe sana. When you cannot learn how to forgive your neighbor, oh my goodness, Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Anasema weight may be lawful, but still slows you down. Yes, the weights.
Ambazo zinaweza kukuzuia kutoshinda safari ni mizigo ambao umejibebea. Throw them aside. The sin that hinders you from running the race, throw them aside. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kama kuna kitu kinachozuia watu kutokimbia mbio hizo ni unforgiveness. Bwana asifiwe sana. Ni dhambi zingine zimeingia moyoni mwako zinazopitia kwenye macho yako. Bwana asifiwe sana. Mambo ambayo unayoyaona katika siku zako zote yanakuvuta mbali na Bwana. Mambo yale ambayo yanakuvuta kutoka kwa Bwana, yanayosababisha moyo wako unakuwa mgumu, unakuwa umeng'ara, hakuna kitu ndani, kwa sababu kile ambacho umekiweka kingi ni mambo ya ulimwengu. Haleluya. Sema amen. Paul anaangalia mambo hayo, anasema is a sin that can easily entangle you. Dhambi ambazo zinaweza kufanya usikimbie. Bwana asifiwe sana. The common ways zingine ni distractions. Unakimbia lakini bado unaangalia wengine, na wewe ulipewa lane yako kukimbia na Bwana. Bwana asifiwe sana. Distractions, kuangalia kando, zinakufanya wewe kutoweza kukimbia. Sema amen. Petro alitoka pale kwenye mashua Yesu alipomuita, lakini akaanguka katika majini. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu haleluya, alianza kutazama watu wengine na kuambia, unaona, hey, unaona mimi vile, hey, leo mimi leo wakiwa kwa boti yao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sema amen. Distractions ni mambo ambayo yanakuondoa kwenye leni yako, kwa maana unaangalia mwingine. Hata ukiwa kwenye leni yako unaweza kujitega, kwa maana wewe saa hiyo fikira ziko wapi? Ziko kwa mwingine. Huyu hawezi kunishinda. Bwana asifiwe sana. Jua ya kwamba wewe uko kwenye leni yako, kimbia kadiri ya uwezo wako. Kimbia. Bwana anajua uwezo wako, anajua vile unaweza kimbia. MPH anajua yako, AKPH anajua yako, kila mmoja anajua yake. Sema amen. Hallelujah. Mambo mengine ni wrong relationships. Get related to other people that are wrong. They will always distract you. You not run your race. Kwa maana umevutwa na mambo mengine. When you have wrong distraction. Fear na uoga wa watu, vile watu wanakavyosema, vile unavyokimbia. Hata kama unakimbiaga miguu yako inaenda namna hii, kimbia hivyo ndilioumbwa. Wacha vile watakavyosema, kimbia. Haleluya. Uzuri wa mbio hizi za Bwana ni kwamba zote tunamalizaga. Run mapema, nikuje wa mwisho, mradi nifanye nini? Haleluya. Run your race. Don't run somebody's race. Wacha kujipima na mtu mwingine. Aliyebarikiwa ndio amebarikiwa. Wacha tuseme amebarikiwa. Kama hujabarikiwa, hujabarikiwa. Na Mungu ambaye ubariki, wakati wake wa kukubariki ukifikia, atakuinua. Sana. Don't be distracted. Distractions za maisha. Because you want to be like somebody else. You are comparing yourself with somebody else. Hapo ndipo mambo yanakuwa mabaya. Hapo ndipo mambo yanakuwa mazito. Bwana asifiwe sana. Kimbia vile ulivyo, vile ulivyoumbwa. Bwana asifiwe sana. Kimbia. Sema ya kwamba ukienda hapo chini, twende pawa hapo chini tena kidogo. Hebrews 11. 12, sorry. Kimbia verse 2, fixing your eyes on Jesus, the pioneer and perfecter of faith. As you run, run, fixing your eyes on Jesus. Bwana asifiwe sana. Fix your eyes on him alone. Wacha kukimbia katika hali ambayo hautakimbia tena. Bwana asifiwe sana.
Ndio tumesoma pale in the book of First Corinthians chapter 9:24 ya kwamba tunakimbia kwa sababu kuna kile ambacho kiko mbele zetu, kuna thawabu ambayo imetayarika kwa ajili ya kila mmoja wetu. Sema amen. Tunakimbia tukijua ya kwamba kunayo thawabu, na ukijua ya kwamba kuna thawabu utajiweka nguvu, utajiweka nguvu mpendo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Fixing our eyes on Jesus, the author and finisher of our faith. Yeye aliyekuita ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Wokovu huu watu ni kwa imani. Bwana asifiwe sana. Tumeokoka kwa imani. Kwa hivyo napokimbia ni kwa imani. Bwana asifiwe sana. Hatukimbii vile tunavyokimbia physically, lakini tunakimbia katika undani. Amen. Tunajengeka katika undani wetu. Imani yetu inajengeka katika maishani mwetu kule ndani. Hallelujah. Ndio maana in the book of Romans 12:1 and 2 nasema, be transformed by the renewing of what? Of your minds. Be transformed. Do not conform to the patterns of this life, but be transformed by the renewing of your mind. Be transformed in the inside of your life. Kule ndiko tunakimbia. Imani yetu tunakimbia. Nashikilia imani, nashikilia mimi nimeokoka, nashikilia mimi sibanduki. Hata kama majaribu yakija, anasema ya kwamba hallelujah, verse 3, hebu twende verse 3 vile inavyosema. For the joy set before him, he endured the cross, scorning his shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Bwana asifiwe sana. Yeye Yesu alipokimbia, alikimbia yeye akitazama kile ambacho furaha ambayo iliyokuwa mbele yake. Bwana asifiwe sana. Majaribu, kuambiwa, kupigiwa maneno, kutemewa mate, yeye hakuyatazama, lakini macho yake alitazama yeye ambaye aliyemuita yeye ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akawa na mtazamo mmoja ya kwamba ndio, hata kama majaribu, kwa maana Yerusalemu wakati huo ilikuwa na persecution, wengine wametorokea Kapadocia, wengine wameenda upande gani. Petro anawaandikia wakiwa Kapadocia, naye huyu Paul anaandikia wale wako Yerusalemu, kuambieni ya kwamba jitie nguvu wakiwa Yerusalemu. Naye Petro akiwa kule Kapadocia, Galatia kule, anawaandikia kuwatia nguvu watu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anawaambia tazama, majaribu yatakuja, lakini yaweke imani yako ukitazama yeye aliyekuita, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Majaribu yanaweza kuwa mengi, lakini Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini imani yetu haijajengeka kwa mambo ambayo yanaonekana. Ni maana Paul anaandika in the book of Romans 8 and 18, anasema, I consider the present suffering to be nothing as compared to the glory that shall be revealed to the children of God. I consider the pain to be nothing. I consider the thing that you tell me to be nothing. What I know is that I am born again. I have been set apart for the kingdom business. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. I know who I am in Christ. I know my position in Christ. I don't need to be told by anybody. I know who I am. Say my amen. I consider suffering, the pain of the pockets, the things that I'm going through. Mambo yale hayawezi kunifanya nishindwe kukimbia mbio, kwa maana hata Yesu aliyekuwa ni mwana wa Mungu aliyapitia mambo hayo. Lakini Biblia inasema verse 3 kwamba akiangalia furaha iliyokuweko mbele yake ikamweka nguvu kuvumilia majaribu. Akiona kile ambacho kilichokuwa mbele yake akasema, I consider nothing to be nothing the pain that I'm Going through because of the glory that is about to be revealed to the children of God. I am going to move on slowly, slowly. Hata kama nimeumia, I'm not going to give up. I am stepping on. Bwana asifiwe sana, towards the glory that shall be revealed to the children of God. Sema amen. I cannot be moved. I cannot be moved because of the things that I'm going through. I am going to hold on unto the race that has been marked for me and not for somebody else. Sema amen. You have to keep on going on. When you get to know who you are in the kingdom of God, you'll never give up. Bwana asifiwe sana. Shadrach and Abednego would have said yes. I'm going to forfeit my faith because of the fire. But instead of seeing the fire, they were seeing the Son of God surrounding them. Say my amen. They were seeing the presence of God in their life. Hallelujah. Wewe ukiona moto ati ya kwamba umeniakishia moto, mimi sioni moto tena, namuona mwana wa Mungu ambaye yeye ni moto, anaweza kuzima mioto yote. Sema amen. Hallelujah. I consider it. Paul anasema ya kwamba set your eyes on Jesus, the author and finisher of our faith. For the joy set before him, he endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Consider him who has endured such opposition from sinners, so that you will not grow weary and lose heart. Consider him. Yeye ni mwana wa Mungu na mambo ameyapitia. Consider him. Consider him who endured the cross, even the shame he endured. Consider him so that you can see and ujipime na yeye. Bwana asifiwe sana. Nitajiweka nguvu. Akawaambieni wana wa Hibrania, tumezingirwa na cloud of many witnesses who went through the fire, who went through trials of many kinds. We had Ruth, we had Naomi, we had Abraham. They ran their own races. Say my amen. Hallelujah. By the end of it, they finished their race. And now they're sitting in heaven, waiting for us to join them. We that shall come from this world and scorched by the fire that shall rain on this earth. Say my amen. We shall be like him. Bible says we shall see him as he is. Him that died for us. Oh, that's my desire, that one day I will see him and tell him, Jesus, I have come not because I had the strength, but because you strengthened me. I would have given up, but you are always behind me. That's why today I can be found in the kingdom of God. Sema amen. Kwa hivyo mpendwa, like the Hebrews, we are not going to give up. Sema mwambie mwenzako, we are not about to give up. We are not about to give up. Strengthen yourself. Strengthen yourself. Let us go on and on. Let us run, no matter how the situation looks like. Sema amen. Those are the things that bring disruptions. Stay humble in victory. Hallelujah. Medals hazipewani ukiwa katikati ya safari ya kukimbia. Bwana asifiwe sana. You have to run to finish it. Bwana asifiwe sana. To win a crown, you have to run. Bwana asifiwe sana. You have to endure. You have to train yourself. The man in the pale in the book of 1 Corinthians 9 and 25 and 26 anasema kwamba I have trained myself. I think it's 26. Hebu tuangalie hapa. I've trained myself. I don't throw blows just for nothing. I've Train myself. Everyone who competes in the games goes into strict training. Bwana asifiwe sana. 25. Everyone who competes in the games goes into strict training. They do it to get a crown that will last. But we do it to get the crown that will last. Sana. Verse 26 nasema, therefore, iko revelation kali sana hapa. Turudie 25 again. Everyone who competes in the games goes into strict training. Yote ambaye anayekimbia, lazima ukitaka kuwa mshindi ni lazima ujitrain mavumilio, kuvumilia, kwa sababu wakati mwingine mishipa inashikamana. Kwa hivyo lazima ujifanye nini? Utrain mpaka mifupa, muscles ziweze kufanya nini? Kuwa strong. Bwana asifiwe sana. You have to train every day. We train every morning. Hallelujah. We train every morning to ensure ya kwamba we are strengthened in faith. We are strengthened in faith. And by doing so is that we learn to pray. We learn to pray. We learn to worship the Lord. We learn to be in the presence of the Lord. Every morning you are calling upon heaven. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. You have to train yourself. Train yourself in every word that comes out of the mouth of the Lord. Let it speak to you every day. Jua ni nini Mungu anachokitaka. Bwana asifiwe sana. Huwezi kukaa maisha ambayo haisomi neno la Bwana na useme you are training. You cannot be strengthened in faith until you learn to know the word of God. Once you get to know the word of God, the word ndio inafanya nini? Inakutia nguvu. Everything you are going through in your life, there is a word for that situation. Amen. There is a word for every season, for every situation that is going through. Kwa maana kama nimekuwa na shida, not run like someone running aimlessly. I run with a name. Hey. Bwana asifiwe. I don't run aimlessly. I run with an aim. I do not fight like a boxer beating the air. I know the battle that I'm fighting. Bwana asifiwe sana. When you get to understand who you are in the kingdom of God, get to know who you are. Oh my goodness. Kama leo nimekuwa na majaribu mengi, na nikamwambia Bwana, I'm not going to give up. I am still waiting upon God. I speak faith here. I teach faith here in this church. And I want to believe God for the things that I'm hoping for Him to do for my life. What is the son? You have to train yourself faith. You have to train yourself about matters of faith. Kumwamini Bwana mambo mengine hata kama hujui yatatendeka. We believe the word. We believe that God is the provider of all things that I need over my life. Say my amen. Hallelujah. You have to train yourself to live faith. You must live faith for the things that you want in your life. You have to exercise faith. Train yourself to learn the word of God. Get the word of God over every situation of your life. Apply that word over your life. I have told God by tomorrow I need a miracle. I don't know how it's going to happen, but tomorrow I need a miracle. I want God to intervene for a situation that I'm waiting upon him to come and do for me. And I believe he has never let me down. I tomorrow have a solution to that. I am 100% that God is going to do it. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Sema amen mzuri. You have to train yourself. Train yourself is to believe on small things for God. Mambo mengine madogo unamwaminia Mungu, na haya alifanya. Haya niliamini Mungu akanitendea. Kwa hivyo haya kama nimemwamini hii, sinaenda kumwamini kingine kakubwa kubwa, acha nione. Nilimwamini akaniponya homa. Si nimemwamini kwa hiyo kingine, kiugonjwa kingine. That's how you train yourself. You go through a certain situation. Training za Mungu anakupeleka pale. Hata niliona simba Akiwa na mtoto yake hamuzoeshi nyama kila wakati. Kuna saa zingine inafika kikomo kingine, analeta kale kanini, kale katoto kaswara anampatia. Bwana sana, ili aweze kufanya nini? Kukimbizana naye. Unaona kaka anakimbia na kana, kwa sababu kanaonaga vile mama yake anafanyanga, kanarukia kwa shingo. Bwana sana. Kama kanaruka tena anaekelea mkono. She's training the child. Train yourself. Bwana asifiwe sana. You can believe God for many things over your life. Physical things. Amen. Physical things. Mambo madogo. Never despise the days of your little beginning. Begin small things to believe God. Train yourself into believing. You can believe God on great things like I'm doing today. Mine is not a small one. Mine is a great one. Because I've trusted God for the small ones, He has done it for me. The same God who did it yesterday, He is the one who is going to do it for me. I don't care how it's going to happen, but I believe that God is going to intervene in my situation. Say my amen. You train yourself, train yourself, train yourself. Hallelujah. To believe God on some things over your life. I do not draw my boxes aimlessly. Hallelujah. You have to aim on something. I want to believe God that this year is divine accelerated power. And God, I want to move forward ahead of other people. I want to believe God on great things to happen over this church. I want to train myself to believe in God even for great ministries. Bwana asifiwe sana. Not small things. I want God to do great things over here. One day I want to see this church before I go to retire. I want to see this church a big church. Kanisa ambalo limesimama. Nimepewa mawe ya kujenga hii kanisa lote, lakini mambo yananizuia. Namwamini Bwana. Wakati huu 21 days that we are praying and fasting, I want to stress the Lord that God is going to do wonders. Sema amen. We are not just fasting. We are fasting and praying. We don't just go fast yourself away from food and you don't pray. Then it is meaningless. Fast and pray. Fast and read the word of God. Tell the Lord, the Bible says over your situation. The Bible says over my situation. You believe on that? Shadrach wangetoroka and Abednego wangetoroka, but they had an encounter with God. Walisema, give us only 10 days without food and see we shall be better. Aya, hapana, unajua I'll be. Mimi ndio nitakaulizwa ati hamjakula vizuri. Kwa maana you see they had come all into Babylon wakiwa vijana vijana, wanataka walishwe vizuri, wanataka kusimama mbele za mfalme wao wamelika sawa. Bwana asifiwe sana. Lakini wanasema sisi hatuwezi kujichanganya na chakula cha mfalme, sisi ni watu wengine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hatuwezi kujichanganya. Tupe tu, we can survive without food. We are trained to live without food, believing for miracles of our lives. Bwana asifiwe sana. So getting there, ati ni masimba, ni Danieli na masimba, ni kucheka na cheka. Simba, oh. Simba hizi tu ziliumbwa na Mungu, eh. Na Biblia inasema Mungu ndiye aliyeviumba, eh. Inanitisha nini? Na Mungu anaweza kuzifunga. Hata mapepo yanayosumbua hii kanisa katika jina la Yesu inaweza kusimama. Haleluya. Na huyo mchungaji aliyeleta mambo haya hii kanisa, naomba katika jina la Yesu abarikiwe mahali aliko. Mimi I don't curse anybody. Let God deal with him. Bwana asifiwe sana. Daudi alisema siwezi kumlaani Shimei kwa maana alinitupia macho mawe. Akasema acha kijana yangu atadili na wewe. Sema amen. Mimi siwezi kusema jambo lolote, lakini kanisa hili tunataka kujenga kanisa. We want to build this church in the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Mwambie mwenzako, train yourself.
To believe God on small things, the things that God has done over your life. You can believe God for great things to happen over your life. Sema amen. Hey, he's the same. Inasema ni mgani? He has never changed. What did he dare over your life? Even today he's still doing it. And tomorrow he'll still be able to do it. Bwana asifiwe. Hallelujah. Train yourself. Don't run aimlessly. Run with an aim. Fixing your eyes onto Jesus, the author and perfecter of our faith, who for the joy that was ahead of him did not consider suffering to be anything. Bwana asifiwe sana. He never considered suffering to be anything. Bwana asifiwe sana. Nataka nimalizie kwa sababu naona time imekimbia. Run your own race. You have a race to run. You have a lane to run on. And you have a prize that God is preparing for each one of us. Don't compare yourself with anybody else. Don't quit. Winners. Losers are winners who quit. But losers are winners who never, no. Who quit. Bwana asifiwe sana. It's the other way around. Winners are losers who never quit. Bwana asifiwe sana. But losers are winners who quit the race. Run your race, run it with a discipline. Run it with focus. Run it with endurance. Run it to win. Bwana asifiwe sana. Don't just run. Just run with a name. Amen. Train yourself in Jesus' name. Hallelujah. I won't, sitaongeza jambo lingine. I had so many, so many, because we ran to finish in the book of 2 Timothy 4, 7 and 8. Paul finished his own race. He said, I fought the good fight. So Paul also is encouraging us there to run, to win the race. Paul ran his own race and finished it. Niwasema ya kwamba I have fought the good fight, I have finished the race. Kwa hivyo it's good to run with an aim. Amen. Paul anasema I have fought. And to fight is that sometimes you fight mambo mengine yanayokuzuia katika imani yako. Lazima utapingana nayo. Lazima utashindana nayo. Bwana asifiwe sana. Sema kwamba I fought the good fight. I have finished yet after fighting. Si wanasema kwamba alimenyana na masimba na akashinda. Kwa hivyo says I have fought the good fight. Na kile ambacho kiendelea hapo mbele, kile ambacho kinachomngojea ni crown ambayo tutapewa na Kristo Yesu baada ya kushinda. God is not only interested in how we start, but how we finish the race. He's not interested in the way we hataki details of what you're going through, but he's looking for us to win the race. Bwana asifiwe sana. Be enthusiastic, loud and visible, onekana. Hallelujah. Be enthusiastic katika kujua Kristo, katika mbio ambao unaokimbia. Be enthusiastic. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Sometimes nasikia hata nikiwa kwa gari, naambia, oh Lord my God, when I'm in awesome wonder, consider all the worlds thy hands have made. I see the stars, I hear the roaring thunder, thy power throughout thy universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, How great thou, how great, how great thou art. Yani you are enthusiastic. You are feeling good in the presence of the Lord. That yes, I can see what the Lord has done. That makes me get strengthened in my inside. Then sings my soul, my Savior God, to thee. You get enthusiastic. You get enthusiastic. I am still running. I'm encouraged by the things the Lord has made. I can hear the thunders. I can hear the birds singing. His own creation. I can hear the sound. Oh my. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great. Be enthusiastic. You know, mwimbaji huyo aliguswa moyoni mwake. He was enthusiastic. He was happy about the Lord who had saved him. To know the goodness of the Lord, to see the wonders of the Lord. He got encouraged. No matter how hard the situation may look like. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Oh my, when Christ shall come with shouts of adoration and take me home, what joy shall fill my heart? Then I will wish, ha, ha, ha. Be enthusiastic. Be enthusiastic in the soul to know the God who has saved you, to know who has called you on the round, on the race. Be enthusiastic. Tell the Lord, thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Oh, for the joy that was set before you. You fix your eyes. You always fix your eyes to the finish line. To the finish line. To the finish line. Don't give up. Don't give up the race. Don't give up, my brother. No matter how you're going through, the things you are going through. Say my amen. We have a race to run. We have a race to run. He who called you is faithful. He will never forsake you. He will never leave you. Say my amen. He will never let us down. He has never let one down to leave us today. Hallelujah. Be enthusiastic. Be encouraged. Tell the Lord, thank you. Tell the Lord, thank you. Hallelujah. Don't give up the fight. I have fought a good fight. I have fought a good fight. Be known to fight a fight. Be known to fight a battle in your life. In the name of Jesus. Stand up in faith. Stand up in faith, believing the Lord tonight that God is the same yesterday.